Shukran. Shukran sana.
Mm.
Sasa bwana, ni Jumatatu ya tofauti kwa sababu ni Jumatatu ambayo tunasema kwamba ilikuwa ina mechi nyingi, ligi mbalimbali zimerejea weekend hii.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo watu walikuwa busy kwenda kuangalia games na vitu kama hivyo, na tunasema zile weekend za kuagwa kwamba naenda kuangalia mechi au tunaenda wote.
Mm.
Sawa bwana, naenda kuangalia mechi au tunaenda wote, tayari zimekwisha kuanza kwa sababu ligi mbalimbali duniani kote zimerejea na games zinapigwa.
Mm.
Lakini kwa wale shikaji zetu ambao wameanza kutafuta maokoto, sawa bwana, kutafuta maokoto kupitia EA Radio Fantasy League, wao bwana na wao pia walianza kukusanya alama zao, na kitu kizuri zaidi kwa upande wa EA Radio Fantasy League, mpaka hivi sasa moja kati ya wachezaji ambao ni wakongwe na wachezaji ambao wamekuwa bora kwa misimu mfululizo, mchezaji kama Mohamed Salah ambaye na mimi
Ndiyo.
Mhm.
pia kwenye kikosi changu nilikuwa nimemweka, ndio mchezaji ambaye ameweza kupata alama nyingi mpaka hivi sasa, ingawa bado kuna mchezo mmoja wa Premier League ambao utapigwa usiku wa hii leo. Kutakuwa na mchezo kati ya Leicester City dhidi ya Tottenham Hotspur katika dimba la King Power, lakini mpaka hivi sasa Mohamed Salah ndiye mchezaji ambaye amefanya vizuri, amekimbiza akiwa na jumla ya alama 14.
Ndo nakimbiza eh?
Na Mohamed Salah alifunga bao na kutoa asisti kwenye mchezo wa Liverpool ambao walikuwa wanacheza dhidi ya Ipswich Town, ambao ilikuwa ni game ya kwanza kabisa
Mm.
Mhm.
siku ya Jumamosi, kwa sababu ligi ilianza Ijumaa usiku kati ya Fulham ambao walikuwa wanacheza dhidi ya Manchester United. Kwa hiyo Mohamed Salah alifunga bao na akatoa assist, na ni katika misimu 6 tofauti Mohamed Salah ameanza msimu na kufunga bao.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Mohamed Salah, kwa wale ambao walimpanga kwenye kikosi chao, ameweza kuwapa faida hiyo, lakini kuna wachezaji kama Bukayo Saka pamoja na Kai Havertz kutoka Arsenal, au ni wachezaji ambao wana jumla ya alama 12 pamoja na Danny Welbeck naye pia na jumla ya alama 12. Kwa hiyo ni kwa upande wa Fantasy League na namna ambavyo mambo yameanza.
12.
Kwa hiyo mara baada ya usiku wa hii leo wa kupigwa kwenye mchezo wa Monday Night Football kati ya Leicester City dhidi ya Tottenham, kesho tutakavyoamka tutakuwa tuna ule msimamo wa nani ambaye anaongoza kwenye wiki ya kwanza ya Fantasy League kwa upande wa EA Radio Fantasy League,
Mm.
Fantasy League.
kabla ya kwenda kutoa maokoto yetu kwa wale ambao watakuwa wamekusanya alama ndani ya mwezi huu. Na jambo zuri au jambo jema ni kwamba Fantasy ni mchezo ambao unashindana kukusanya alama.
Mm.
Hata kama wewe umechelewa kujiunga kwenye wiki hii ya kwanza, lakini bado una nafasi ya wewe kujiunga, kwa sababu ni swala zima tunasema la utafutaji wa alama. Kwa hiyo inawezekana wiki hii ukawa hujascore alama nyingi, lakini kwenye games zinazofuata unaweza kupiga alama nyingi zaidi na zikakupa faida.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kujiunga sasa na EA Radio Fantasy League kwa kutembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com au una download ile app ya Premier League unakuwa nayo kwenye simu
.com.
Kwenye
yako.
Ya simu
simu.
Pale kuna option ya Fantasy.
yako.
Na code number ya kujiunga na EA Radio Fantasy League msimu wa 24-25 ni
Mm.
Mm.
FZLPBJ. FZLPBJ. Hizi zote zinakuwa ni kwa herufi ndogo.
Ndogo hiyo. Mm.
Kwa hiyo ukishajitengenezea hayo mazingira unaenda kushindana kule na unaondoka na maokoto. Na mimi nikwambie tu ya kwamba EA Radio Fantasy League kwa msimu huu wa 2024-25 ambao tumeanza nao, maokoto yatakuwa yako pale pale, tukiwa tunapewa nguvu kabisa, tukiwa tunadhaminiwa na Parimatch Tanzania, ambapo tunasema unapokuwa unaendelea kutazama wachezaji wako wana perform kwa kiwango gani, pia kuna muda unakuwa unaendelea
Mm.
Mm.
kutandika mikeka yako kule kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo EA Radio Fantasy League 24-25 inadhaminiwa na Parimatch. Lakini nikupe tu matokeo ya Premier League hususan kwa michezo ambayo ilipigwa Jumamosi pamoja na hapo jana. Liverpool walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya
Mm.
Ndio.
Ipswich Town. Lakini Newcastle United wao waliifunga Southampton bao 1-0. Hii ni michezo ya Premier League, lakini Arsenal walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Wolves.
Ndiyo.
Timu ya familia hiyo kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Everton wao walifungwa na Brighton mabao 3-0. Newcastle United wao matokeo nimekutajia hapo, walifunga Southampton, lakini Nottingham Forest na Bournemouth walikwenda sare ya bao 1-1, na West Ham United walifungwa 2-1 na Aston Villa. Kwenye Premier League michezo iliyopigwa hapo jana siku ya Jumapili, Brentford Wao walipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Crystal Palace, wakati Chelsea wakiwa nyumbani Stamford Bridge wao bwana walichezea 2-0 mbele ya Manchester City.
Man City yao.
Kwa hiyo haya ni matokeo ya Premier League hapo jana. Lakini kwa matokeo ya michezo mingine ambayo ilipigwa hapo jana, hususan kwa upande wa nchini Hispania bwana, Real Madrid yenye Mbappe, Vinicius Junior, Rodrigo, Jude.
Pesa, wakati pesa ileti furaha.
Hapo ndipo ambapo naambiwa sometimes pesa haikupi kila kitu. Walibaniwa au tunasema walikaziwa kwa lugha ya mtaani na Real Mallorca, na game ilimalizika kwa sare ya bao 1-1.
Aliwakutaga sana PSG.
Of course PSG pia aliwakuta sana. Kwa ile front four yenyewe wanaita ya Madrid jana ilishindwa kufua dafu mbele ya Real Mallorca, na kumbuka Real Madrid walikuwa kwanza kupata bao.